Sikuhitaji, ondoka kabisa, ondoka, ondoka. Beba fuko lako uondoke, naomba uondoke kabisa. Uondoke, sikuhitaji, naomba uondoke. Fuko lako uondoke. Umalaya umekuzidi, maana utakuja kuweza kutembea na mjomba wako. Acha umalaya mtoto, nishakutibia mwenyewe mpaka nimechoka. Sikuhitaji kabisa hapa nyumbani. Nishachoka kabisa we mtoto. Nishakutibia mpaka umepona. Mapembe umekuja na mapembe hapa.
Shangazi nisamehe.
Siwezi kukusamehe mimi, nikusamehe siwezi kabisa.
Sasa mimi nitaenda wapi?
We ni malaya.
Shangazi mimi sipo hivyo, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Maana hata mjomba wako hapa utakuja kumuiba hapa, mjomba wako utakuja kumuiba.
Mimi siwezi shangazi, naomba unisamehe jamani. Mimi naenda wapi?
Nenda kwa mama yako.
Wewe ndo kama baba yangu.
Nenda kwa mama yako. Nimeshakwambia nenda kwa mama yako. Nenda kwa mama yako. Nishakwambia nenda kwa mama yako. Beba mifuko yako, ondoka. Maana naona kama unanichanganya changanya akili yangu mimi. Yaani naona kama unanichanganya akili yangu. Beba mfuko wangu uondoke.
Shangazi, nini shida?
Shida huyu mtoto alikuja kanidanganya. Kanidanganya yeye, alikuja nyumbani kanidanganya. Maana niliongopa mara ya kwanza nikasema kaolewa.
Nini alicho
Kumbe alikuwa hajaolewa.
alikuwa hajaolewa vipi na wewe unasema kabisa ulipokea mahali shangazi?
Ibidi niongope au hivyo.
Salama, nini shida?
Mimi sijui shangazi, tunataka kunifukuza.
Shangazi anaamua tu kukufukuza.
Eh.
Kwani nini kikubwa ulichokionyesha tangu umefika?
Sijaonyesha kitu chochote. Shangazi kama hivi kanitibia nimepona. Mimi nikasijua tu hapa nakaa kwa shangazi natulia vizuri. Sasa shangazi ananifukuza, sijui hata kosa langu ni lipi.
Ngoja kwanza shangazi. Huyu Salama kaja ameota mapembe, si ndio?
Alikuja na mapembe mara ya kwanza, mara ya pili.
Ikawaje sasa? Ikawaje sasa baada ya kuja na mapembe umefanyaje mpaka ametoka? Maana unatushangaza leo tunaona Salama kweli kapendeza, amependeza mtoto wa watu.
Nimetoa pesa nyingi sana kumtibia Salama. Pesa nyingi natoa kumtibia Salama. Kwa hiyo aondoke aende kwa mama yake kwa sababu mtoto malaya.
Sasa wewe sawa. Nini alichokifanya kibaya? Kama wewe shangazi, huyu ni mtoto wenu, damu yenu, mpaka ukachukua jukumu la kumtibia, maana umeona ni mtoto wenu. Sasa shida iko wapi mpaka unakuja sasa kumfukuza?
Aende kwa mama yake.
Amefanya nini cha ajabu?
Kwa sababu atakuja kumuiba mjomba wake humu ndani.
Kivipi kwamba Salama na tabia hizo?
Salama tabia hizo anazo. Sio mara ya kwanza wala mara ya pili kuongopa.
Salama, hii tabia anasema shangazi, wewe unaona kwamba unaweza kumuiba mjomba wako, anamaanisha nini?
Mimi siwezi. Mimi namsikiliza tu yeye anaposema hivyo. Siwezi mimi jamani, kwa nini nifanye hivyo? Mtu kanisaidia shangazi yangu, siwezi kutembea na mjomba wangu, siwezi kitu kama hicho hata siku moja.
Nini kinachokupa wasiwasi shangazi mpaka unasema huyu Salama atakuja kuniiba, kumuiba mjomba wake? Maana sio kitu cha kawaida.
Kwa sababu mimi nimemtibia mara ya kwanza kapona. Kaenda tena kuzua huko, kaja tena nimemtibia amepona. Anarudi saa 8 za usiku, saa 7 za usiku unamfungulia mlango. Namuona atakuja kumuiba mjomba wake humu ndani. Kwa hiyo aende kwa mama yake kwa sababu mama yake labda umalaya wa mama yake.
Wewe sasa kivipi sasa mama yake hapo anaingiaje?
Umalaya mama yake sikarisi kwa mama yake.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio hivyo, karisi kwa mama yake. Kwa sababu mtoto nimemtibia kapona, bado umalaya upo vile vile. Anarudi saa 8 za usiku, saa 7 za usiku.
We saa 7 za usiku unatoka.
Sio siku zote mimi sinamwambiaga tu shangazi. Mimi namuaga tunamwambia shangazi naenda hapo kwenye birthday ya rafiki zangu. Sasa hivi ninavyorudi naona hapendi. Sasa mimi basi anisikilize, kwani mimi si mwanae? Si aniambie tu tabia za kurudi hivi na hivi, mimi mwenyewe sinajua. Naweza nikakaa pia nisiende hata huko ninapoenda, hakuna ulazima.
Shangazi anasema ataacha hizo tabia.
Siwezi safari hii kumsamehe. Nimeshamsamehe sana. Safari hii siwezi kumsamehe. Maana yake atakuja kumchukua mjomba wake humu ndani.
Kwamba mjomba sasa sawa, atamchukua mjomba wake na mjomba wake naye si mtu mzima, kwamba anaweza akamtaka mtoto wake.
Kuna utu uzima.
Sasa anaweza akamtaka mtoto wake.
Unakuta baba anatembea na mwanae alomzaa kabisa. Sembuse mtoto wa kakaangu.
Wewe shangazi, mna tofauti kidogo na wifi yako mamake na Salama.
Sina hata utofauti wowote.
Labda nini sasa kinachokupa wasiwasi kwamba huyu atakuwa amechukua tabia za mamake? Labda yule wifi yako unaonaga ana tabia gani mbaya mbaya?
Nani wifi yangu ana tabia mbaya.
Zipi wewe ulizoona kweli?
Nilivyokuwa naona kakaangu mie huwa anasafiri, anaenda Kongo. Wifi huku nyuma akai. Naenda kutafuta vibenteni huko.
Zile pesa alizoachia kaka, alizomwachia kakaangu, aenda kuonga vibenteni.
We.
Kwa hiyo wanaye mabinti zake ndo amerisi.
Sasa unaposema Salama amerisi, tunajua ndio Salama amepitia mikasa kadhaa. Aliiba mume wa mtu mara ya kwanza, miguu yake ikageuzwa ng'ombe. Mara ya pili hii ndo hivyo, mapembe ya ng'ombe. Ile ya mara ya kwanza ulimsaidia mwenyewe?
Mara kwanza nilimsaidia.
Akapona na mlimpa onyo kwamba sasa hivi sasa nitakupa tafute bwana ambaye ni wako.
Nilimuonya. Nikaambia mwanangu, waume za watu hawaguswi. Tafuta wa kwako mlete hapa nyumbani. Hakutafuta. Akaenda anangopea, kaenda huko kwa bwana, kakaa kwa bwana. Kaoteshwa mapembe. Karudi hapa naumwa. Tukaenda mpaka hadi kwa yule mama. Niliambulia kichambo, nilichambwa we. Mpaka nikakaa wiki nzima. Nalia kichambo na chochambo kwa sababu ya huyu mtoto. Yeye kawa nani?
Unampenda Salama lakini?
Nampenda lakini simpendi sana.
Kwa nini sio sana?
Malaya.
Eti Salama, shida nini wewe na shangazi? Wewe labda umheshimu shangazi?
Mimi mbona namheshimu tu.
Anavyokuambia umsikilize.
Mimi namsikiza, hakuna hata kitu kimoja nisichomsikiliza shangazi yangu.
Tatizo lako moja ya Salama, watu wanasema bwana wewe unaiba mabwana za watu. Wanajiuliza kila siku nini usitafute wako.
Sasa simpati na mimi nawezaje kuiba bwana mtu jamani? Mtu anakufuata kama mimi nipo peke yangu, naishi peke yangu. Ukienda kule unakuta mambo ndo mengine. Na mtu tena ushampenda. Hivi kweli jamani, mtu kakaa kila siku kama mnaanza kunisimanga mimi kweli? Siwezi kuiba bwana mtu. Mimi kifano nikimpata bwana peke yangu, mbona nitakaa nitatulia naye? Sijampata.
Mama unasikia? Anasema hajampata shangazi. Anasema
Mume wako kwa peke yako ukiwa umetulia utampata. Ukiwa malaya, mwanaume ule unaye, yule unaye, yule unaye, kuna mwanaume kukuoa atapatikana. Anafanya mimi nachambwa kwa ajili yake yeye. Yeye kawa nani? Abebe mizigo yake aondoke. Akatafute kwa kuishi na kwangu asikanyage kabisa.
Wewe unapenda kuishi kwa shangazi?
Ndio.
Kwa nini?
Sinapenda tu kuishi kwa shangazi yangu na mimi nafurahi baba yangu, maana shangazi kama baba yangu. Baba yangu ananilea, nafurahi. Sana shangazi anaponiambia niondoke, mimi siwezi kufanya ujinga wowote hapa mimi, siwezi jamani. Hata kama anavyosema mimi malaya, sawa sikatai. Lakini siwezi nikafanya ujinga wowote nikatembea na mjomba wangu kweli. Si nitakuwa sina akili mimi kwenye hii dunia.
Mavazi anayovaa Salama unahisi anaweza kumtega mjomba wake, labda kuna nguo ambazo unaonaga sio za star. Maana mara nyingi sisi tukimwona tunaonaga nguo zake kidogo za kistaarabu.
Vile vipenzi anavyovaga tunavionaga au vionage wewe mtangazaji?
Ila ile siku mara chache tu ikiwa mbali mjomba wake akiwa hayupo.
Anavaga kanga moja. Aenda jikoni kupika.
Salama kanga moja.
Sasa si asubuhi. Sasa mimi ndo naweza nikachukua nikamuiba mjomba kweli, sio kweli.
Sasa mjomba naye ana roho.
Mimi nakuaga jikoni, yeye yupo huko chumbani, tunaonana muda gani jamani?
Sasa ndo kanga moja ndugu yangu. Kama shangazi kwa mfano mi kijana mstaarabu kama mimi, ngoja kabisa na mimi kule sasa leo nionekane kijana mstaarabu kama mimi. Shangazi nakuja nasema nataka kidogo tuongee hapa swala Salama nimweke ndani kwa sababu nipo peke yangu. Upo tayari?
Mi kwangu tena basi.
Sasa mimi sinamweka mimi ndani, mimi naleta tu mahali.
Hapana, nimeshamchoka, sitaki aende kwa mama yake, nenda kwa mama yake. Sio nataka kujitambulisha wewe. Nenda kwa mama yake, simtaki nyumbani kwangu.
Haji kwako, mimi namchukua mimi, ila mahali natoa kwako.
Mahali kwangu sitaki. Aende kwa mama yake.
Shangazi, mbona nataka uninyime mtoto mzuri huyu?
Angekuwa mzuri singeolewa.
Ndio mimi sasa namtaka.
Aenda kwa mama yake.
Salama, unasemaje? Nifanye mpango au nioni kwamba na mimi kidogo nina vigezo vya wale unaowatakaga?
Bwana na wewe vipi? Mimi tuna mambo mengine tunaongea na habari nyingine.
Sio habari nyingine, ina maana wewe hutaki nikustiri.
Nenda huko na umbea wako, ungetaka kunistiri ungenistiri kabla hata kutafuta umbea. Kila siku unakuja kutafuta umbea, mara kule unakuja kutafuta umbea, huku pia umefika kuja kutafuta umbea.
Sasa tutakuwa na familia ya wambea, mimi na wewe nikirudi na kaombea kangu na kusimulia mke wangu.
Sitaki mimi umbea.
Utaki vipi? Sasa Salama wewe vipi? Haya, utaki ambao hawana, mimi sina kitu lakini ndio utaki ambao hawana vitu au nini?
Sasa kama una kitu hela kunilisha una mwanaume wa nini sasa?
Wanataka mpaka awe na hela. Sasa wenye hela ndio waume za watu.
Hata kama sio hela nyingi lakini nakulisha.
Kama shilingi ngapi?
15.
15,000 yote, 5,000 wewe haitoshi kweli, tunakula tembele mchana ugali.
Wewe unajua mkaa shilingi ngapi?
Sijui siku hizi vitu vinapanda.
1500.
Ah, tayari nabaki 3,500.
5,000. Kwa hiyo Salama nasemaje? Labda unataka awe na vigezo vipi anayekuja hata kama sio mimi?
Wewe bwana, mimi nipo na mambo mengine naletea habari nyingine, wewe vipi? Mimi napo na shangazi yangu naomba msamaha.
Kwa sababu basi muombe msamaha.
Shangazi, mimi mwanao ujue mimi shangazi. Naenda wapi mimi kama baba yangu? Naenda wapi mimi?
Shangazi, mtoto ataenda wapi anakuuliza?
Aende kwa mamake, mimi mamake.
Wewe baba yangu.
Hapana, aenda kwa mamako. Ukafanya umalaya vizuri na mamako.
Mamake mbona hayo mambo hanaga kabisa, na mtoto wake kila siku anamuonya hayo mambo.
Aende kwa alivyokuwa na mapema kwa nini singeenda kwa mamake?
Si ndo alikuja kwa baba yake hapo na umemsaidia kweli kapona. Angalia kalivyopendeza sasa hivi.
Ndiyo kapendeza, nimehangaika naye.
Nakumbuka yale mapembe shangazi. Roho haikukuma kwa.
Roho iliniuma sana, maana nikamtibia kapona. Naona sasa hivi anarudi sana za usiku saa 10. Nifanyeje? Aondoke, sitaki kumuona. Nishakasirika. Mbeba ondoka, beba mizigo yako uondoke.
Ngoja kwanza shangazi.
Naona kama mnanichanganya, naona kama unanichanganya mtangazaji.
Sasa mimi
Unajua mtangazaji unanichanganya sana we.
kwa lipi sasa shangazi tena?
Mimi nishasema simsamee. Nishasema simsamee. Aondoke. Ana mama yake. Mimi naona kama unanichanganya.
Lakini si ana haki ya kuishi kote kwa baba, kwa mama. Babake Salama yuko wapi? Kakako yuko wapi?
Atajua mwenyewe na mama yake huko alipo.
Eti Salama. Baba yuko wapi? Twende temu hii, twende kwa baba. Tukakae kwa mama wa kambo. Unataka kukaa na mama wa kambo?
Sitaki.
Kwa nini?
Wewe bwana nini bwana?
Sio nini, mimi nakuuliza utake kukaa na mama wa kambo?
Mimi nipo kwenye mambo mengine ya kuomba msamaha, naleta habari za mama Kambo.
Sasa hapo unaomba msamaha, ukikataliwa hapo msamaha si natakiwa utafute kwa kwenda. Sasa kama ukitaka kwenda kwa baba, ndio maana nakuuliza utaki kukaa na mama wa kambo.
Baba mimi sijui yupo Tanga, sijui yupo wapi.
Kwa hiyo sasa si ndio unaenda kukaa na mama wa kambo? Shangazi, basi mwache Salama akae hata siku. Kwani mbona unataka ukae kwa muda gani?
Shangazi angeacha nikae hata mwezi, Mungu aweza akaja nikapata kazi. Nikaenda kufanya kazi nikatafuta hata chumba.
Shangazi, hilo wazo umelionaje?
Nimeshamwambia aondoke. Nyumbani kwangu sihitaji kuishi naye tena. Madangulo si hapa kuishi. Na sasa hivi namwambia kabisa mbele yako mtangazaji. Akienda kwa la kuzua huko kwangu mimi asikanyage. Hichi kibaraza akione kama kituo cha polisi.
Nasikia Salama temu hii ukizua.
Simhitaji mimi.
Mimi najua tu shangazi yangu ana hasira. Ila mimi naye tu.
Kuna nini kibaya ambacho umeshamfanyia?
Sijawahi hata siku moja, labda hivyo wanaposema kurudi saa 8 usiku, kurudi saa 10, lakini kuwahi kumfanyia kibaya sijawahi na sitowahi.
Shangazi, huoni hii ya kurudi saa 8 labda anakuwa ameenda kuwatafuta wakwe zako ili angalau asije akapata vishawishi kwa kina mjomba?
Mimi na mambo haya mawili. La kwanza, ndani anavaa kanga moja. Anapozunguka zunguka mle ndani mara karudi hivi kavaa kikanga chepesi.
Na Salama amejaliwa.
Ndio manake.
Na shangazi una wivu.
Roho inauma.
Haya sawa.
Na moyo sio chuma.
Okay, sawa. Sawa, sawa shangazi.
Kwa hiyo saa 8 za usiku anarudi. Je, mambo mawili wewe unaweza? Ungekuwa wewe ndio mimi umebeba usika wangu.
Na hiyo saa 8 nane anamfungulia.
Kuna mwanangu mmoja wa kike huko ndo huwa anamfunguliaga.
Salama, mbona watesa wenzako waanze kukufungulia usiku? Eti.
Sasa mimi sinakuwaga natoka, wenzangu wanakuwa wananipigia simu, njoo huku, kuna birthday imetokea juu. Kwa hiyo mimi naenda, ila ni yeye mimi namsikiliza. Hata akiniambia bwana Salama sitaki wewe unatoka, nitakuwa nawaambia wenzangu jamani, siku hizi kutoka kwangu mimi itakuwa kama saa nyingine saa 8 saa ngapi tukutane, saa 12 saa 1 nirudi nyumbani. Kwa mimi naweza nikakubali kitu kama hicho, yani samee tu. Sasa mimi naenda wapi kwa kipindi hichi? Mimi naenda wapi jamani?
Na kwenye birthday unasasambua kama kawaida.
Na sasa mbua nini na ninachokisasambua mimi?
Sasambua, sasambua uno.
Umesikia pale tunaenda kwenye nani? Kwenye kutuzana kibeseni.
Kwenye beseni ndo unasasambua.
Nani anasasambua? Umesikia mtu akucheza cheza ovyo.
Kwa hiyo usasambue.
Bwana hebu acha mambo yako bwana.
Pale manake wengine wanasemaga mnaenda kule mnakuta labda ndio hiyo hizo kanga ndio kanga moja hizo unajifunza kujifunga huko.
Aka. Yaani wewe sijui upoje.
Na kwa nini kwanza uvae kanga moja? Na najijua mwenyewe una umbo.
Mimi sinachukuaga tu nakuwa navaa naenda jikoni. Sio kama mimi navaa kuzunguka zunguka kwenda kumtegea mjomba, sio kweli. Mimi nadhani tu jikoni kafanya nabandika chai na rudi zangu nyumbani ndani. Nikirudi mbona navondaga naoga nachukua dela langu navaa.
Eti shangazi, lakini kuna tabia zingine zaidi ya hizo.
Shangazi, unahisi kuna tabia zingine alizozionyesha zaidi ya hizo kwamba labda anaweza akakuharibia wewe nyumba yako?
Lazima aweze kuharibu nyumba yangu.
Kweli kama kweli umeharibu nyumba za watu wengine, kwa nini ushindwe shangazi yako?
Kwangu atashindwa. Kwangu atashindwa kuharibu.
Okay,
Maana anavyokuja pale anakuza chakula kimepikwa, anamwona mjomba wake anatoa 200 200 pale. Kwa hiyo anaweza kumtamani mjomba wake, akaenda kumpangia nyumba huko mbele, bora nifukuze mapema. Mimi kwangu leo simuhitaji. Kama mtangazaji unaondoka, ondoka naye. Uondoke naye kabisa.
Salama, unasemaje? Tuondoke. Tuondoke bwana.
Bwana naye achana na mimi.
Nitakununulia kidani cha dhahabu.
Aka.
Nitakupa samaki unikubalie.
Samaki 500 anauzwa vipande.
Kuku basi.
Bana. Ah, wewe bado uniombe msamaha mimi kwa shangazi mwenzako kwamba sielewi naanzia wapi. Unaleta habari za nani masiala ili iweje sasa?
Sio masiala Salama, tumekuwa tukiliongelea hili kwa muda mrefu sana. Shangazi, mimi nilikuwa bwana na kuomba umsamehe mtoto wetu, kwa sababu ukiangalia huyu mtoto kwa sasa hana namna nyingine ya kwamba anaweza kaishi labda wapi aende wapi aende wapi, anakutegemea wewe. Sasa na wewe ukiamua uwe serious kwamba humtaki, tunaona kama ni hatari zaidi shangazi. Basi shangazi, sasa labda haya sawa, unamfukuza hivi ndio unampa tu begi lake hivi. Mtoto wenu kweli huwa hamuoni hata kwamba ajipange hata kiuchumi, basi awe hata na begi. Kila siku begi lake ndio hilo.
Begi lake ndio hilo hilo. Kama ana uwezo wa wanaume kwa mpe hata shilingi 200 ya kununua begi.
Wewe usemaje wakupe hata hela ya kununulia begi?
Napata.
Sasa unanunulia gani?
Mimi si ndio nilikuwa nataka huo mwezi mmoja nikae ninunue zangu godoro, nikatafute kikabati changu hata cha milango miwili, nitafute chumba.
Hela tayari unayo?
Sio nyingi.
Aliokopa Baba Ventish.
Wewe afu sikia nikwambie. Utaondoka sasa hivi. Mimi hapa tunaongea mambo mengine unaleta habari za Baba Vintish kweli.
Okay, sawa sawa, achana na Baba Ventish. Naonekana kama ulimpenda kidogo lakini. Au saizi una hamu naye tena? Amekuachia kidonda kikubwa moyoni mwako. Ah, basi Salama yaisha. Okay. Kwa hiyo unamwambia ongea na shangazi sasa. Mimi nakupa nafasi ya mwisho hiyo, ongea naye shangazi.
Mimi shangazi nachokiomba tu ndio hicho. Naenda wapi mimi mwanao? Naenda wapi? Sina pa kwenda. Ningekuwa nao pa kwenda mimi nilivyokuwa naumwa. Si ningeenda popote ninapotaka kwenda. Unavyoniambia kwa mama, mimi nimeamua saizi kuja upande wa baba yangu nikae niishi. Shangazi yangu, mimi ni mtoto wako, unaweza ukaniweka chini ukanifunza na nikaelewa pia. Hakuna binadamu ambaye asioelewa. Unachokitaka mimi naweza nikakaa vyote nikavikava na visiendelee kitu chochote. Hiyo kurudi usiku mimi naweza. Nisivae kanga mimi naweza. Chochote unachokitaka mimi naweza kufanya. Shangazi nisamee mimi mwanao mimi. Naenda wapi mimi jamani, eh? Niangalie kwa jicho la pili mimi mwanao najua. Ningekuwa so wewe sio shangazi yangu ningeenda basi kwa jirani mimi. Shangazi nisamee, ni hayo tu.
Shangazi unasemaje?
Mimi siwezi kumsamehe. Siwezi kumsamehe. Aondoke zake. Bebe fuko lake ondoke, aondoke.
Maskini mtoto sasa atakuwa kurukaruka tu.
Aondoke akatafuta mahali kwa kukaa. Yeye si mwanamke. Si mwanamke kama mimi. Atafute sehemu ya kwenda kuishi. Abebe fuko lake na leo simsamehe kabisa. Afu simuhitaji. Na akienda kuzua, akibeba mapembe, akifanya nini, akivimba mwili mzima, hapa kuna nyumba hii asikanyage.
Huyu ndo shangazi bwana, na huo ndo msimamo wake kwamba hataki Salama endelee kubaki kwake asije akamwiba mjomba wake. Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.